Hey guys, mambo vipi? Habari mwanateknolojia. Leo tukajifunze namna ya kupata password ya Wi-Fi ambayo iko connected kwenye kompyuta. Sawa sawa. Hapa naenda kuelekeza kwa wale ambao wanakuwa maofisini. Sasa unakuta ofisi inakuwa na Wi-Fi, sasa ile Wi-Fi unashindwa namna gani ya kuipata. Unakuta labda imeconnectiwa kwenye kompyuta peke yake. Sasa unashindwa namna gani ya kuipata. Sasa kuna njia hapa za kufuata ambazo ukienda hatua kwa hatua unafika sehemu unapata Wi-Fi password. Macho kwa screen, tuanze somo letu. Hatua ya kwanza utakuja kwenye hichi alama. Sasa hapa fanya kwenye kompyuta ile ambayo imeconnectiwa na Wi-Fi. Utakuja kwenye hichi alama cha Wi-Fi hapa. Hapa napoonyesha kimstari. Ukifika hapa utaona kuna Wi-Fi imeconnectiwa kama hivyo. Hii Dr. Charles Services. Utaona nimekwambia inakwambia connected or and secured. Sasa wewe utakachokifanya utakuja hapa chini pameandikwa network and internet settings. Ni very simple. Make sure unakuwa makini. Internet hapo utaingia hapo. Ukifika hapo ikishafunguka imekaa clean kama hivyo, utascroll chini. Kuna sehemu pameandikwa change adapter options hapa. Change adapter options. Utagusa hapo mara moja. Ukishagusa mara moja itakuletea hivyo. Utakuja kwenye jina la Wi-Fi ambayo inatumia jina la Wi-Fi. Utagusa kama hapa, let's say mfano hapa, hii hapa. Utagusa hapo, zitakuja hizi option hapa. So wewe utakachokifanya utakuja kwenye hii section ya mwisho kabisa huku pembeni imeandikwa view status of this connection, utagusa hapo. Utakachokifanya wewe utakuja kwenye wireless properties hapa. After wireless properties utakuja kwenye security. Kuna sehemu moja imeandikwa network security key. Hii ndio sasa password yetu tunayoitaka. Ili kuipata au kuiona utabonyeza show characters hapa. Tayari password yetu ya Wi-Fi hii hapa. So utachukua hiyo password, utaingia kwenye simu yako, utaiweka kwenye simu yako kwenye Wi-Fi, kila kitu kitakaa poa. I think kila mtu ameelewa. Kama kuna sehemu hujaelewa, tupia comment yako hapo na subscribe kwenye channel hii kwa ajili ya update zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Have a nice day.